Asante sana kwa majina ni Awo. Naambia William Ruto, asante sana kwa hilo umefanya leo, lakini haujamaliza. Kwanza William Ruto, umeona umuhimu ya rais kukaa nchini bila kusafiri safiri kushoto na kulia. Umeona rais akikaa nchini wiki 3 vile nchi inapata mabadiliko. Kwanza finance bill ikatupwa, maminista ministry ikanyoroshwa. William Ruto nakuuliza, wiki 3 umekaa Kenya bila kusafiri, haujakufa? Si umeona it was all unnecessary. Kazi iko Kenya, kazi haiko nje. Na Raila Odinga, Raila Odinga, wewe tunakuheshimu, lakini mara mingi sana umekuwa anti-climax. Saa zile tunaenda kubadilisha maneno, saa zile tunaenda kubadilisha nchi for the better, unakuja unafanya nini? Unaingilia katikati, unaharibu. Sasa juzi kidogo uharibu maneno nani, Raila Odinga, juzi kidogo uharibu maneno, na kama tungekusikia hatungekuwa na hii cabinet dissolvement yenye tumeona leo, kama tungekusikia Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, sisi tunazidi kukuambia wewe tulia, sisi tuendelee kusafisha hii nchi. Raila Amolo Odinga, tulia tu hivyo hivyo, tunasafisha nchi. Tukishasafisha nchi, tutakuita ukuje uendelee na nini, uendelee na serikali. Na kwa mapolisi ambao walitumika vibaya, mumeona Kindiki alitumika vibaya, lakini William Ruto bosi wake amemtupilia, amemtupa kando. Polisi ambao wanafuatilia order vibaya, sisi tuko na nyinyi, hatutawaachilia. Polisi ambao wameua vijana wetu, polisi ambao wanafanya abduction, kupiga watu risasi, mkijifanya mnapigia William Ruto watu risasi, ole wenyu, hatutapumzika mpaka mfikishwe kotini. Askari, hatutapumzika mpaka tupate justice. Last year muliua, finance bill ya last year muliua wa Kenya 75. Finance bill ya hii mwaka mumeua wa Kenya 45. Tunasema never again will the Kenyan youth go to the streets to protest over bad governance and be met with police brutality and political violence. Lazima tu deal na nyinyi. Na William Ruto, unapoendelea kusafisha, naona ulinyang'anya bibi yako budget. Pia naomba ukataze bibi yako William Ruto, kataza bibi yako hii tabia ya kutuombea ombea hii na maombi ambazo hatujui zinatoka wapi. Tumekataa sisi kama Gen Z na millennials, tumesema hatuna mapepo. Mapepo sisi tutafukuza na bangi. Si ati unatuletea madevil worship hapa, madevil worship kutoka Amerika wanakuja wanatuombea hapa. Mbona hiyo maombi mtoto wako aliambia huyo devil worship ati amuombee apate bwana. Sasa hii miezi zimepita 6. Sasa hii miezi zimepita 6, mtoto wako hajapata bwana. Ndio ujue yule ni pastor fake. Kwa hivyo William Ruto, komesha bibi yako, yeye ajiombee na ombee watoto wake, sisi asituombee. Alafu onyo ingine ni kwa Gachagua. Hii shida yote ni Gachagua alianza akituambia serikali ni ya mashareholder. Ulikuwa unaambia watu serikali ni ya mashareholder, hukujua kwamba wale watu ambao unawaambia hawana ukabila. Ukiambia Mkikuyu kwamba hii serikali ni yao, unasahau kwamba huyo Mkikuyu, msichana Mkikuyu, mtoto wake anaitwa Omondi. Huyo msichana Mkikuyu mtoto wake anaitwa Wafula. Ulisahau Gachagua. Ndio maana mpaka wa saizi unang'ang'ana kukuwa kingpin wa Mount Kenya. Imekataa kwa sababu ulikuwa unahubiria the wrong generation. Ulikuwa unahubiria siasa ya ukabila. Kwa hivyo Gachagua, pia wewe tunataka you must go. Sio, kuna Wakikuyu wengi sana ambao wako na hekima, ambao wako na wisdom, ambao wanaweza kuwa deputy president. Kwa hivyo William Ruto, tunataka ma MP wapitishe motion bungeni, huyu deputy wako Gachagua akuwe impeached. Asanteni sana.
Haya, wacha nimalize. Wacha nimalize alafu muende bana.